Viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Makueni wakiongozwa na Seneta Dan Maanzo na mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu wamesema ubomoaji wa nyumba kwenye ardhi ya kampuni ya saruji ya Portland kama ukiukaji wa haki za kibinadamu, huku akimsuta Rais William Ruto kwa kuagiza ubomoaji huo licha ya kujua fika kuwa makosa siyo ya wanunuzi ila wale ambao waliofanya uuzaji wa shamba hilo. Wawili hao wamesema kuwa wenye kujenga kwenye ardhi hiyo ambalo iko katika eneo la Mavoko kule Athi River basi wana makosa na hivyo basi wanafaa kuonewa huruma au kupewa muda kulipia tena sehemu hiyo.
Katiba mpya imeleta Land Commission, na wale watu walileta katiba mpya walihakikisha, na hao ndio mashujaa kamili. Mambo ya mashamba imetolewa kwa national government, iko kwa county government na kwa National Land Commission. Kwa hivyo hakuna jambo lolote linaweza endelea ya mashamba bila National Land Commission kujua.
Tuko na watu hapo wametoka Kaiti, niko na familia zinapigia masimu, wako hapo hawana manyumba, wamebomolewa. Please, nakuomba Rais, hiyo maneno wachana nayo. Watu wetu wanalia kwa nini? Hao watu unawaongoza. Hao mashamba wengine hata wamenunua, hata hawajui hiyo mashamba nimepatikana namna gani. Mtu ameenda akachukua loan akanunua shamba. Please, tunakuomba waachana Wakamba, hata kama tumekufanya nini, sionee huruma hao watu.
Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki naye amekariri haja ya utawala wa kaunti yake ya kukabiliana na dawa za kulevya akisema kwamba